Pamoja na umaarufu wake nchini likizoeleka kwa jina la apple kwa lugha ya Kimombo, lakini asilimia kubwa limekuwa likiingia nchini hapa kutoka nchi ya Afrika ya Kusini, licha ya uzalishaji kufanyika ndani ya nchi hii, wilaya ya Makete na mkoa wa Njombe. Hali hii inatajwa kusababisha soko la matunda haya ya ndani kudorola.
Muda mwingine naenda sokoni wanakuambia bei ipo chini kwa sababu tunapima kwa mfumo wa madebe. Ingekuwa bora zaidi tungekuwa tunapima kutumia kilo ambayo tungetufanya sisi wakulima tufanye nini? Tuinuke.
Mkulima huwezi kulitunza shamba lako na bila kutambua masoko. Kwanza cha msingi, mawasiliano na watu wa masoko ndio kitu cha msingi.
Mkuu wa idara ya kilimo na umwagiliaji wilaya ya Makete, Anset Ndunguru, amekiri kuwepo kwa changamoto ya soko licha ya idara yake kuhamasisha uzalishaji wa matunda hayo kwa ubora na yanayohitajika sokoni.
Ukiangalia apple ambayo inatoka Afrika Kusini, tunda moja linauzwa shilingi 1000, lakini tunda la Makete kwenye kilo moja yana kama tunda 8 mpaka 10. Kwa hiyo inakuwa ni hasara kwa mkulima kiasi kwamba anashindwa kurudisha gharama zake za uzalishaji.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Makete amesema kwamba halmashauri inafanya uratibu mzuri wa masoko na kuwaunganisha wakulima na taasisi za kifedha ili waweze kukopeshwa na wafanye kilimo chenye tija kupitia tunda hili la tufaa.
Kama halmashauri na kama wilaya tunaliona zao la apple kama ni zao letu la kimkakati. Tunaenda kuweka mipango ya kulikuza hili zao ili wakulima waweze kunufaika. Tanzania hii naamini kabisa waandishi mnafahamu, asilimia zaidi ya 95 apples tunazipata kutoka Afrika Kusini.
Kama tukiweka hili zao la mkakati ikawa sawa sawa na wenzetu wenye korosho, wenye kahawa, nadhani halmashauri yetu inaweza kuwa na vyanzo vya kudumu ambavyo hatutakuwa na mashaka navyo, kiasi kwamba halmashauri yetu inaweza kupiga hatua.
Tufaa ni tunda ambalo wengi hulitumia kutengeneza vinywaji kama vile wine na juisi, huku wengine wakilitumia kama kiburudisho mara baada ya kumaliza mlo wa siku.